Kutokea Kenya 254 namzungumzia Nameless, of course, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kipande kile pale, na ikumbuke miaka ya nyuma, miaka mingi sana iliweza kupita, alikuwa na goma lake linaitwa Nasinzia, moja kati ya ngoma ambayo imeendelea kuishi sana. So Marioo kutoka Bad Nation akaona sio mbaya aweze kupita na remix ya ngoma hiyo. So ngoma hiyo imeweza kudondoka na inafanya vizuri kinoma. Kwa upande wake Marioo ametikisa kinoma kwenye ile verse ambalo ameliweka kwenye hii ngoma ya kwake Nameless. Sasa imekuwa ni story zaidi na watu wamependezwa na the way ambavyo Marioo ameishi humo ndani. Sasa msanii kutoka Kenya Nameless ambaye ameshiriki pia kwenye hilo remix ya kwake ambaye OG walifanyia hapo way back, so amemwagia maua yake Marioo kama msanii fulani ambaye ametisha kinoma na anastahili kuitwa mfalme kwenye game sasa hivi. Kupitia peji yake ya Instagram, of course, Nameless ameandika, "Nimependa sana kufanya hii remix na mablaza wangu Marioo kutoka Tanzania. Ameubless with new vibe ambao unapendeza sana for the young generation. Marioo, uko na heshima yangu, alafu uko na timu yangu hapo, sawa king, tuzidi. East Africa, thank you for the many years of love to have shown me and my songs. Keep watching and sharing, keep making sweet memories. This is for lovers in the house." So ni ujumbe kwa Nameless baada ya Marioo kuweza kutisha kwenye goma lake la Nasinzia. As you know kwamba Marioo sasa hivi ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game, so ameona sio mbaya akaweza kupita kwenye hii verse, na Nameless anakwambia ameubless sana wimbo wake kwa sababu ulikuwa ni wimbo wa muda mrefu, lakini ameupa heshima tena ambayo inastahili kuweza kuwepo. Na kingine ambacho amekisema ni kwamba Marioo of course ameleta ile vibe kuhusiana na hii generation ya sasa, kwa hiyo ni kitu kizuri kwa upande wake na amefanya kitu bomba sana kuweza kutoa ya muziki kama huo, lakini pia Nameless ameamua kumpa maua mengi sana Marioo kwa hicho ambacho amekifanya katika game ya Bongo Flava. That is kwa siku ya leo. Mekukumbushe tu usiache kusubscribe YouTube channel yetu, kisha round notification kuweza kupokea taarifa zingine ambazo tuna drop moja kwa moja. Chris JR right now.